Ni za nani hiyo ardhi? Wizara ya Kilimo. Ni ya Wizara?
Yes.
Mheshimiwa, ni ya Wizara ya Kilimo.
Wizara ya Kilimo. Wanaifanizia nini Wizara ya Kilimo?
Hakuna chochote zaidi hata miaka 25.
Na ukiipata wewe na watu wako, hutagawiana viwanja wewe na mke wako na rafiki yako na girlfriend wako?
Hapana mkuu, haiwezi kutokea hiyo, ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote.
Haya, mfanye process leo na kesho, ili ardhi hiyo ndani ya siku 3 Wizara ya Kilimo wao wamehendo hati, process ya Wizara ya Ardhi ifanye shughuli zake, waje wakabidhiwe. Leo ni Jumaa ngapi? Leo Jumatano. Kabla ya wiki hii haijaisha, Ijumaa, wawe wamekabidhiwa hati na mheshimiwa mbunge na kamati yake na watu wake, wakabidhiwe hiyo hati waisimamie, ila mkaiendeleze kwa faida ya wananchi wanyonge. Kama mnatengeneza mahali pa kuuza mamalishe, mama ntilie, mimi sina tatizo, ili mradi ikaguse wananchi wa eneo hilo. Ndugu zangu, sipendi niwachoshe wana Dar es Salaam. Leo ndio nimeanza ziara ya Dar es Salaam. Makaribisho ni mazuri na mimi nimefurahi. Ningependa angalau kila jimbo nilitembelee, lakini nitakuwa nakuja taratibu. Yale nitakayokuwa nakwama ninarudi tena siku nyingine, kwa sababu hapa Dar es Salaam ni mtakuja, lakini nitakuja tena siku nyingine nizungumze hata na kamati ya siasa ya mkoa na za wilaya katika Dar es Salaam, ili nipate muda wa kusikiliza na kupata ushauri mzuri kutoka kwao. Ninawashukuru sana ndugu zangu sana. Leo siku yangu naenda kulala nikiwa salama. Ni matumaini yangu na ninyi mtakwenda kulala salama. Tulitunze hii stendi vizuri, mabasi yaendeshwe kwa raha, isiwe chanzo cha ajali. Vyombo vya ulinzi na usalama nao mkasimamie usalama, usalama wa vyombo pamoja na usalama wa raia wanaotumia stendi hii. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nimeshawapongeza. Mungu ibariki stendi hii ya hapa Dar es Salaam. Mungu awabariki wote watakaotumia stendi hii. Mungu ibariki wizara pamoja na waziri wake na katibu mkuu wake na wakurugenzi wote waliosimamia ujenzi huu. Ninampongeza contractor na consultant, ikiwemo Wizara ya Ardhi, Chuo Kikuu cha Ardhi kwa usimamizi mzuri. Mungu awabariki sana na akawatunze. Asanteni sana.